Leo hii nimeona nifike na niwashukuru wananchi ambao mmekusanyika hapa kwa kuambatana na sisi kuja kumfariji ndugu yetu Karimu Amri pamoja na management ya kiwanda na wafanyakazi wote, kwa sababu hapa ndipo wanapatia riziki. Lakini pamoja na kupata riziki, wafanyakazi hawa ambao wakati wa msimu kila mwaka huwa ni takribani 1000 ukiondoa zile ajira za kudumu 16, lakini kiwanda hiki kinatoa mchango mkubwa sana katika mnyororo wa thamani ya kahawa. Na huo ndio msisitizo wetu serikali ya awamu ya tano. Hatupendi kupeleka mazao yakiwa ghafi nje. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kagera, kwa sababu ni mkoa ambao unaongoza kwa kuzalisha kahawa nyingi kuliko mikoa mingi ya kiwanda hiki iwe ni fundisho hata kwa viwanda vingine nchini. Tunapokuwa na viwanda hatujui kesho na kesho kutwa mambo ya ajali. Unaweza ukapanga vizuri kila kitu, lakini ajali hakuna ambaye huwa anaitegemea itakuja saa ngapi. Kwa hiyo kupitia kiwanda cha Karimu Amri, nitoe wito kwa viwanda vyote nchini tuwe tunakata bima. Naona kiwanda hiki kimeungua, lakini walikuwa na bima ya moto. Nilikuwa mna bima nyingine ipi?
Bima ya moto, ya mizigo.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na mimi nimepata faraja kwamba ajali imetokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini kuna bima. Sasa huyu bima ambayo umemtaja Britam huyu, kupitia vyombo vya habari nampa wito, hajafika hapa,
Alituma maasesa mwanzoni, anasema watu wako njiani.
atuma asesa. Sasa hiyo mimi nitaisimamia kuhakikisha wanafanya kazi haraka iwezekanavyo. Kiwanda hiki msimu unapoanza mwezi wa 7, moja ya viwanda ambavyo vinafanya kazi kwenye nchi ni kiwanda cha Karimu, kwa sababu kila msimu takriban tani 10,000 za kahawa ya maganda zinaletwa hapa kwa ajili ya kukobolewa. Kwa hiyo Britam akifanya vizuri nitampongeza, lakini akifanya vibaya atakuwa ni mfano wa kampuni ambazo zinakata bima kwa Watanzania. Ajali inatokea wanaingia mitini, lakini sitegemei kama Britam ni kampuni ya bima ya namna hiyo. Kwa hiyo natoa wito kwa Britam wasiweke urasimu katika kumpa haki mkata bima ambaye ni mfano hata kwa viwanda vingine nchini. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi serikali tutafuatilia kuhakikisha bima ambayo ilikata kwa utaratibu ambao upo wa kisheria wanafanya haraka iwezekanavyo ili tuweze kurudisha hali ya kiwanda kama ilivyokuwa, kwa sababu wana Kagera tunategemea kahawa yetu. Hatutaki kusafirisha kahawa ya maganda na viwanda ambavyo tunavitegemea kukoboa kahawa hii nikiwepo ni mojawapo ni hii kiwanda. Kwa hiyo tuko na wewe na tutasimamia hilo.
Sasa uko kwenye kiwanda ambacho kimeungua. Mungu aendelee kukupigania, na sisi wana Karagwe tuko pamoja na wewe, tumetulia, tunapambana ili kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Kwa hiyo kiwanda kinapoungua tunaumia sana.
Mwaka huu, Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 2020 majira ya saa 10 mpaka saa 11 alfajiri, uongozi wa kiwanda ulipata taarifa kutoka kwa walinzi kwamba kiwanda kio kinaungua moto. Tulifika na kukuta na kuanza kuzima. Jengo zima lililoteketea ni takriban la thamani ya shilingi milioni 49 275,750. Lakini mashine zilizokuwemo hapa zilizokuwa tunatumia kwa ajili ya kukoboa kahawa ni za takriban thamani ya shilingi bilioni 1,328,940,000.
Na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho, kuna document walituomba lakini tumeshazikamilisha. Tunategemea huu mchakato utaweza kuchukua muda mfupi sana ili tuweze kurudisha mteja wetu hali aliyokuwa nayo mwanzo.
Msipofanya hivyo nitawaita ofisini, sababu sioni kwa nini.